Huu ni msumari wa moto.
Nipo na Zungu kama ilivyo kawaida, mimi naitwa Charles William, lakini tupo na mbunge wa jimbo la Kilombero Bwana Abubakari Asenga. Abubakari Asenga tulipata kuzungumza naye kipindi cha nyuma kwenye Msumari wa Moto, wakati huo akiwa dasi wa Rombo. Asenga, uliamua kuachana na kazi ya udasi wakati ule, na sisi tukawa tunakuuliza kama una uhakika na uamuzi wako na ukaenda kushinda ubunge katika wakati ambao rais alikuwa ameonyesha mashaka makubwa na wateule wake wanaokimbia kazi za uteuzi kufuata ubunge. Ilikuwa wakati mgumu kiasi gani mpaka unaachia kazi, unaenda kugombea, unapitishwa kwenye vikao vya chama na hatimaye unashinda kwa wananchi?
Kwa kweli ilikuwa ngumu sana, ngumu. Katika maisha yangu sidhani kama nimepitia jambo gumu kama lile. Ilikuwa jambo gumu kwa sababu mimi nilikuwa nimeshagombea 2015 na nilikuwa nimejiseti katika mazingira mazuri ya kugombea mwaka 2020. Sasa bahati mbaya ama nzuri, Mheshimiwa Rais alipokuja akatoa maelekezo yake kuhusu anachokiamini kuhusu watumishi na hasa wale aliowateua. Kwa wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana kwa sababu hata familia yako, ndugu, wanaona kama unaacha maisha yako, unaacha maslahi yako, unaenda kuhangaika na mambo mengine ya wananchi na hauna uhakika utashinda, hauna uhakika utapata. Lakini kwa kweli sisi tulikuwa tunakiamini katika madasi ambayo nataka kugombea, hata wenzangu watathibitisha kwamba mimi niliwaambia lazima nitagombea. Kwa kazi yangu kubwa ikawa kujenga hoja kwa viongozi wa chama. Nakumbuka wakati fulani nikaenda kwa mzee Mangula, nikazungumza naye, nikamwambia dhamira yangu, akanipa hoja, akaniambia andika, nikaandika hoja kwa usaidizi wa Mheshimiwa Rais. Mpaka wengine wakaniuliza, wewe uogopi kufukuzwa? Nikamwambia bana, mfikishieni Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri nikafika kwa bwana mkubwa, bwana mkubwa akaona kwamba kwa historia yetu sisi endapo tutashinda katika kura za maoni tutapendekezwa, basi tuna nafasi ya kushinda. Nikapita mpaka kwa viongozi wengine wastaafu katika hali ile ya uoga. Nikamwambia jamani, mimi na dhamira hii, lakini mbona hii iko hivi? Wengine wakanitia moyo sana, nitawasema huko baadaye, lakini wakasema wewe kama kijana huwezi kutake riski, hufai kwa viongozi. Kwa hiyo lazima uende ukaji, kama una dhamira yako na kutuma hivyo, unajitosa na umeshajitosa utashinda.
Dr. Magufuli alikujibu chochote kwamba Asenga nenda, au ulipoandika barua zako alikaa kimya tu?
Kwa kweli mimi nilipata majibu. Nilipata majibu kwa sababu wakati fulani nilimtafuta msaidizi wake Dr. Musa Lulandala na wasaidizi wake wengine, kuna baadhi tulikuwa tumesoma nao. Niliwatafuta kwa karibu sana na niliandika barua kwa busara na namna yake. Lakini namna jinsi ya kuandika barua na ule mfumo ni makamu mwenyekiti Mzee Mangula alinielekeza namna ya kuandika, lakini akampigia msaidizi wake mmoja wa mambo ya siasa. Ndio nikaenda kumfikishia yule msaidizi wake. Baadaye nikawasiliana na msaidizi wake, akaniambia bwana mkubwa, sio kwamba anakataza moja kwa moja, lakini anachotaka, anayetaka kwenda kujitosa kwenye jimbo ajihakikishie kwamba anaenda kushinda na ana dhamira kweli ya kwenda kugombea na ana historia na jimbo husika. Sio kwamba watu wanaenda randomly tu, wanaisheki serikali yake, watumishi wake wote amewateua, wanaenda huko wanaacha serikali wazi, majukumu ya wananchi yanachelewa. Kwa hiyo kama utaenda utakuwa kwenye nafasi nzuri, tatu bora, na nafasi nzuri ya chama kukuteua. Nikapata majibu yale kutoka kwa bwana mkubwa, nikapata moyo, lakini nikaambiwa kaa nalo hilo moyoni, sababu bwana mkubwa hajamruhusu yoyote kwenda kugombea, lakini kwako ameona historia
Ndio.
Kwa hiyo wewe ushapata majibu kabla hata ya kura za maoni kupigwa, kabla hata wajumbe kufanya mambo yao, wewe tayari unaenda kuchukua fomu na uhakika mimi ndo napitishwa, ili mradi niwe tatu bora.
nzuri. Hapana, uhakika yaani mradi wenyewe tatu bora, yaani wengine tatu bora, unaweza kupata nafasi hii. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikawa nimefunga mdomo, na kule kwenye kampeni nako nikakutana na maneno kaacha ka uteule wa rais. Kwa hiyo hata wale wapinzani wako wanatumia ile kuambia wananchi wajumbe pale kwamba unaona huyu kaacha, hakubaliki huyu. Sasa na wakati ule kura za maoni nafikiri Dar es Salaam zilitangulia Kigamboni kwa brother Makonda. Zilipopigwa brother Makonda alipokuwa amekosa, story ikaanza kusambazwa.
Akaangushwa.
Na tuko siku ile kwenye kura ikaja ile unaona kama kaangushwa Makonda, basi na huyu hatakiwi.
Matokeo
Ikatushake sana ile. Sasa pale
ikawatikisa.
Kwamba hii
ikabidi sasa tutafute habari nyingine ya kuataki ile hoja ili kuibalance kwamba
Kwenye kura za maoni ulipata kura zaidi ya 400, nafikiri 400, 358.
358 na anafuatia kama na 50.
Aliyekuwa mbunge wa Kilombero kupitia Chadema ambaye wakati huo alijiunga CCM na akashiriki uchaguzi ule alipata kura 5 tu. Nini kilifanya Lijualikali apate kura 5 tu? Wagombea wenzake kidogo maeneo mengine walijikakamua, wengine wakashika nafasi za pili, wengine wakapata kura nyingi kidogo. Yeye akaambulia 5 tu.
Nafikiri kubwa ni muda ule aliorejea na muda wa kujipanga kwenye chama, kujua siasa za CCM. Siasa za Chama cha Mapinduzi ni tofauti sana na siasa za vyama vingine. Kwa nafikiri labda ule muda ulikuwa mchache kwake kugeni kuona siasa ikoje, namna gani unaweza kufanya zile fitina za ndani za kisiasa za kushinda. Nafikiri muda ulikuwa mchache, labda kama alikuwa na muda mrefu watu wangemuelewa sababu zake za kurudi CCM, tofauti na ilivyokuwa nasema kama rumors, wangemuelewa vizuri, angeweza akaongeza kura zake.
Mm. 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 Mhm.
Kwa ugeni wake ndio chanzo cha yeye kushinda, sio kwamba alikuwa kiongozi mbaya, sio kwamba alikuwa na hoja. Shida ni ugeni wake tu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, kwamba alikuwa yale mambo ya ndani ndani hayafahamu wala kuyajua yani.
Ugeni wake unajua sasa mimi mwana CCM na yeye ni mwana CCM, mimi
Mm.
Lakini si alitoka kidogo akaenda kule akarudi tena.
Eh.
inawezekana hilo likawa limechangia kwa sababu miaka karibu 80% ya muda wake alitumia akiwa mbunge wa chama kile kingine.
Mm.
Wananchi wa Kilombero wanaweza kusema vizuri zaidi kwamba ukiuliza wananchi 10 wanaweza kukwambia alikuwa mbunge wa namna gani kwenye jimbo lao, akatoa maoni yao.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni mwana CCM.
Usimchonganishe Asenga na nani.
Senga amesema hapa kwamba labda ugeni wake ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni sababu moja wapo ya msingi.
Si unajua fagio la zamani linaweza kufagia vizuri kwenye
Ni sababu mojawapo.
Huwezi kutoka kule
kona.
Mm.
haraka ukaja huku.
Eh. Yeah.
Kuna masinia wako huku na mimi chama wakati ule. Lakini mimi nilideclare interest wakati tunafanya kipindi hapa kwamba bana huyu akishinda kura za maoni chama kikimteua nitaunga mkono.
Mm. Ndio. Mhm.
Nilisema wazi mimi, kama sina tatizo.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba inawezekana nalo likachangia utendaji wake kwa kazi ulikuwa namna gani, na inawezekana alikwamishwa sana kwa sababu alikuwa na chama ambacho kiongozi serikali.
Mhm.
Kwa kazi yako ni kuongea, lakini kule watu hawaoni kitu chochote kinachoongea.
Mhm.
Mimi nampongeza kwa maamuzi yake kuunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Mhm.
Huu ni msumari wa moto.